Unaitwa nani?
Andika.
Babako anaitwa nani?
Fautini.
Mama yako?
Beata.
Babu yako?
Ndiga.
Bibi yako?
Mtumishi wa Bwana.
Moyo ukisimama.
Kiumbe kinakufa.
Tunafanya kazi.
Ili kupate kula.
Maji.
Uwai.
Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Mama Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Kenya?
William Ruto.
Rais wa Uganda?
Yoweri Kaguta Museveni.
Makamu wa Rais?
Philip Mpango.
Waziri Mkuu?
Kassim Majaliwa.
Spika wa Bunge?
Anaitwa Tulia.
Waziri wa Afya?
Mama Mwalimu.
Waziri wa Kilimo?
Hussein Basi.
Waziri wa Fedha?
Anaitwa Mwigulu Nchemba.
Waziri wa Elimu?
Anaitwa Adolfu Mkenda.
Taja baadhi ya mikoa ya Tanzania.
Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Morogoro, Singida,
Nitaje baadhi ya rangi.
nyekundu, kijani, nyeupe, nyekundu.
Nitaje baadhi ya wanyama.
Baadhi ya wanyama. Wanyama. Najua wanyama.
Taja.
Tai,
Taja wanyama.
simba, tembo, twiga.
Nihesabie mpaka 10 kwa Kiingereza. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mungu.
Ni mwema.
Kwa Yesu.
Yote yanawezekana.
Kwa Yesu tena.
Kuna raha.
Maisha bila Yesu.
Ni bure.
Hapo mwanzo.
Tuepea neno neno kwa Mungu. Haya neno yako ni Mungu.
Kwa maana jinsi hii.
Mungu apenda Mungu atamtoa mwanawe pekee, ili akiamini asipotee, bali uzima milele. Amen.
Njooni kwangu.
Yote msumbuka kuelemea mizigo ya dhambi, nami nitapumzisha, asema Bwana.
Nitayainua macho yangu.
Mtazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka Bwana aliyeumba Mungu na nchi.
Mwizi haji.
Mwizi haji, bali achinje, aibe na kuharibu, bali mimi nimekuja ili azima kisa nao tele.
Mshike sana elimu.
Usimwache aende zake, kwani yeye ni uzima wako.
Mjue sana Mungu.
Ili uwe na amani yalivyo mema yatakayokujia.
Baba yetu
Kule mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo yetu, samehe makosa yetu kama nasi kuwasamehe Israeli, uje magauni, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Imani.
Naponya.
Acha kulia.
Anza kuamini.
Sala ya kuombea chakula, nibarikie.
Mungu wangu, na chakula hichi ulichonipa nipate nguvu na kuikia vema. Amen. Kaya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Wewe ni kamanda wa nani?
Wa Yesu.
Unapambana upande wa nani?
Wa Yesu.
Wewe unapenda nini?
Amani.
Bwana
Merudi tena. Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana mejua umeni mwenzako, mejua umenitendea
itakuwa
furaha kule juu mbinguni, tukiimba hosana na Bwana.
Kwa majina naitwa Beata Gregory Fidelis.
Ni mama mzazi wa Henrik Faustin. Nilipata ujauzito wa huyu mtoto nikiwa bado ni mwanafunzi wa chuo. Nilipitia changamoto nyingi sana. Hali ambayo nilikuwa naisikiaga tofauti wakati akiwa tumboni ni hali ya kuna kitu kilikuwa kinagonga tumboni. Hiyo hali niliuliza mtu yoyote ambaye ameshawahi kupata ujauzito, aliniambia hajawahi kuisikia hiyo hali. Cha pili ambacho kilitokea cha tofauti tumboni nikiwa akiwa bado yeye yuko tumboni ni matokeo yangu baada ya ambayo niliyafanya baada ya ambayo niliyapata baada ya kufanya mtihani wa mwisho kumaliza chuo. Nilipata GPA kubwa sana ambayo sijawahi kupata tokea nimeanza chuo mpaka nimemaliza. Ndio hiyo GPA nilipata kubwa sana. Kwa hiyo niliona ni kitu cha ajabu kwa sababu nilipitia hali ngumu. Muda wa kusoma wenyewe unakosa, mimba unajua jinsi zinavyosumbua. Kwa hiyo nilipokuja kupata GPA ilinishtua. Like nini kiko tumboni ambacho naweza nikapata GPA kubwa kiasi hichi? Kwa hiyo akaenda hivyo, nilipokuja kujifungua mtoto akaenda hivyo, japo alizaliwa mara ya kwanza akiwa na matatizo yakatibiwa akaisha. Akaenda hivyo, wakati amefikisha kama mwaka kasoro hivi au mwaka na mwezi mmoja hivi, ndio tukaanzaga kuona maajabu yake. Mtu akipita akiita jina, kesho akiamka analo. Mtu akipita akiimba wimbo, kesho akiamka anao. Akaenda hivyo hivyo hivyo, akawa anaangalia baadhi za TV nini, anashika hivyo vitu. Kuna vitu vingine yani vingine yani akimsikia tu mtu akiongea. Sasa vitu vingine vikawa vinatushangaza sababu unakuta unamuita mtu jina, kesho akiamka mtu yule yule atamuita jina lile lile, hata kama majina yanafanana. Huyu atamuita tofauti, huyu atamuita tofauti. Yaani hachanganyi vitu, ndio vitu vinavyotushangaza. Mimi kama mama natamani mwanangu aje kuwa mtu mkubwa sana. Iwe kwenye sekta ya dini, iwe kwenye sekta ya nini siasa au kwenye sekta ya biashara, ila aje kuwa mtu mkubwa sana. Kwa mimi hapa ninavyotamani. Ila pia kwa jinsi alivyoshika vitu vingi vya dini, natamani sana aje kuwa mtu, yani awe mtu wa dini sana, amjue sana Mungu hivyo. Kwa sababu kwa umri wake miaka 2 mtu anashika sana hivyo vifungu vya Biblia. Mimi mwenyewe kama mama kuna vifungu ambavyo mimi sivijui, ila yeye anavijua, yeye anavishika, anaweza kukuelezea na ukaelewa kabisa huyu anaongea kitu fulani. Ndio hivyo yani.
Labda alianza kuongea kama hivi akiwa na mwaka mmoja, akiwa na miaka 2.
Akiwa na mwaka mmoja, aidha mmoja kasoro kati kabla sijaondoka, nilimwacha mtoto akiwa na mwaka kamili, ila alikuwa ameshaanza kuongea before hajafikisha huo mwaka. Kulikuwa kuna mama anapenda kuimba wimbo fulani unaimbwa, alikuwa akimuona anamuimbia Yesu apenda watoto kama mimi. Kwa hiyo yule mama akiondoka, akija kumuona siku nyingine hawezi kuimba ile yote ile nyimbo, lakini anamuonyesha kabisa Yesu apenda mtoto kama mimi, ila anasema lile neno mimi, ile watoto hawezi kusema. Kwa hiyo akawa anaimbaga hivyo. Alikuwa mdogo sana, hata kutembea hajatembea. Ndio wangu kwa hali nilionayo kwa sasa, sidhani kama nitakuwa na uwezo wa kumsomesha shule ambayo inaweza ikamfikisha hicho kipaji chake kaendelea kukua. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba au natamani mwanangu apate shule nzuri, asome vizuri. Hivyo Mama Samia Suluhu, nakuomba kama unaweza kutoa msaada wowote kwa mwanangu, anakujua hata kwa picha, sio kwa kukutaja tu, hata kwa picha akikuona hivi kwenye picha anajua huyu ni Mama Samia Suluhu. Kuna mawaziri ambao akiwaona tu kwa picha bila kumtajia huyu ni nani, anajua huyu ni nani. Nakuomba kwa chochote ambacho naweza kumsaidia mwanangu akafika ambapo anastahili kufika, kwa chochote ambacho naweza kumsaidia, aidha ni shule ni nini, akaweza kuendeleza kipaji chake. Ni mdogo, ila natamani sana asome sana.
Tunaona unatokwa na machozi, labda tupe siri ambayo imepelekea machozi haya.
Cha kwanza nafurahi kupata mtoto ambaye ni genius kwa kweli. Although kuna Na karakta ambazo naambiwa hata mimi nilikuwa nazo mdogo, lakini sikupata chance kama hii ya kutangazwa hivi. Kwa hiyo nafurahi mwanangu, at least kuna watu wanasikia. Cha pili kinaniuma kwa sababu sina uwezo. Mwanangu ana kipaji kikubwa sana. Kuna nyimbo nyingi anazijua, anaweza kuimba, alafu mdogo, yani naumia, natamani afike mbali. Mbali sana, natamani afike mbali. Kwa watu ambao wanahitaji kumsaidia mwanangu au wanahitaji kuonana na mwanangu aweze kumwezesha, napatikana kwa namba 07, no, 06 92 51 22 38. 06 92 51 22 38.